Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale. Attohoula Yao kwa Asa na cross ndani, It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anayeishi kwa upanga atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri. Cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza. Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayub
Yao kwa Satora anaenda kukoa cross ile jeshi. Oh. Kennedy Musonda anaijibu kwa kuipokea fresh.
Chama Clatous anakataa, Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona.
Simba walianzisha kona ya haraka na kupata bao la kuongoza, mpira ambao ulivuka katika eneo japo aliupiga kwa pembeni, alikuwa anatafuta engo.
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule, Kibu Denis pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kenneth Musonda. Kibu D, Kibu Denga, Kibu Denis Prosper, kazi nzuri ambayo ameifanya. Djigui Diarra akimwona Kibu Denis Prosper anaona kama mzimu hivyo kutisha unakuja mbele yake. Mashabiki wa Simba wamefurahi, mashabiki wa Simba wamechezika. Derby day, mechi ni ngumu hii. Free header, Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika heda. Kibu anaingia kwenye record, ni kati ya wachezaji wachache ambao wanafunga katika michezo. Ilikuwa hii hapo, Djigui Diarra aligusa mpira, Djigui Diarra alianza kugusa mpira na yeye ndiye ambaye alikuwa wa kwanza katika wakati ambao Kibu anaweka, Djigui naye akaweka, lakini hapo wakati ambao mguu upo chini wa Kibu Denis anakwenda kukutana na Dhahama. Katika historia ya Gharib Mzinga, Yanga wamewafunga Simba mabao mengi zaidi, ni mabao 5-0, lakini hiyo ilikuwa ni mwaka 1968, miaka 9 baadaye Simba walilipa.
Roja ndani kule Mohamed Hussein, Chama Clatous ameruka pale, lakini ni foul. Ni madhambi ameyafanya na yupo chini, hapana shaka yupo chini Dickson Job katika jaribio hili, na Ahmed Arajiga akiwa anaita sasa ile huduma, anaita madaktari kwenda kumwangalia kwa ukaribu zaidi kwa kile ambacho kimemtokea,
na ameichomoa kadi ya njano kutoka kwenye mfuko wake. Aliweka mguu katika eneo ambalo kichwa cha Dickson Job kilikuwa hapo. Anaonyeshwa kadi ya njano Chama Clatous, mwamba wa Lusaka Triple C.
Kikaingia kwenye kitabu cha mwamuzi.
Hii ni dabi yake ya 11. Cross nzuri sana ya Mohamed Hussein, lakini yeye alitanguliza mguu katika eneo la kichwa cha Dickson Job.
Kataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga. Stephane Aziz Ki. Aziz Ki Stefan na mpira ule. Kabilisha mali katika nafasi Maxi Mpia Nzengeli. Tabu ipo pale pale. Ni wananchi Yanga, Maxi Mpia Nzengeli. Bonge moja la mchezaji. Analalamika tu Fabrice Ngoma Luamba. Anaonesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika bao safi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Akiwanyanyua mashabiki wa Young Africans, akiwanyanyua wananchi. Bao safi, taburere taburere, la la, Yanga 2 Simba 1.
Iliwekwa pasi nzuri ya kutenga na Stephane Aziz Ki, Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aishi anaambulia tope. Aishi anaruka pasi na kuagana na nyonga.